Mtacheza.
Hatuchezi!
Mtacheza.
Hatuchezi!
Mtacheza.
Hatuchezi! Nyie mbona mjaja tarehe 8?
Mbona nyinyi mcheze Jumapili?
Hatutaki hatuchezi. Chezeni mambo yaishe. Alafu usiongee kabisa nakudai. Misimu mitatu hujanipa hela zangu nakudai. Mbona tumbo lake hilo? Sukari kacheka sijui. Hatuchezi!
Mtacheza.
Hatuchezi!
Mtacheza.
Hatuchezi!
Mtacheza.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha.
Wanangu hamjambo?
Jambo mama.
Rais mwenzangu.
Wewe rais mwenzako acha shobo, rais mwenzako.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha.
Mnaweza mkaketi.
Asante sana mama.
Poleni sana kwa safari wanangu.
Asante sana mama.
Nimesikia sakata lenu. Shida nini?
Mama, mimi nilikuwa nataka tucheze Jumapili.
Jumapili. Na wewe shida nini?
Mama bwana, mimi sio kwamba nina shida sana, ila tu kwamba ile bodi ikijiuzuru yote, alafu bodi ile ikajitegemea, mimi nacheza hata kesho mama kipenzi.
Sawa. Rais wa Tifua Tifua, mwenyekiti wa bodi pamoja na Mbona Wewo.
Kasongo mheshimiwa.
Rais asaishwi, sisi hizo hizo, mbona wewe ukasema usije?
Natambua uwepo wenu.
Ndio.
Ndio. Sasa wa kujiuzulu ajiuzulu, wa kusimamishwa asimamishwe, soka letu liokolewe. Funikeni kombe, mwanaharamu apite.
Kweli kikweli mama, hapo mimi kombe nimelifunika. Nasubiri huyu mwanaharamu apite.
Sasa ndugu zangu, nasisitiza sana amani.
Umenikumbusha. Umenikumbusha kwenye amani. Unakumbuka amani ulifanywa nini kule na Bekani?
Naongea.
Samahani.
Kama mmeafikiana, naomba taarifa ziwafikie wananchi.
Nilijua tu. Taarifa zote ninazo, ni shahidi, nasubiri kuposti.
Huyu ni nani?
Huyu mchambuzi anaitwa Hans. Watu wanamuita Fabrizio Romano, kijana wangu.
Sema nini wakubwa? Sina nauli ya kurudi clown.
Hauna nauli? Wewe Msimbazi? Mtoe basi dogo Msimbazi aende nani?
Sina keshi hapa.
Hauna kesho?
Eh.
Kwenye simu?
Ninayo.